Na al-adab al-arabi, katika mambo ya lugha zimewekwa mutuni zaidi ya 20 kwa ajili ya hifdhi. Sasa mmewekewa vitabu, baadhi yenu mmewekewa vitabu vya kuhifadhi, kismu cha hifdhi al-mutun, mutun al-ilmi zile katika fani mbalimbali, katika tauhidi na aqida, katika fiqhi, katika nahwu, katika sarf, hadith na mingineyo katika masomo. Zimewekwa mutuni mbalimbali katika adab wal akhlaq na al-adab al-arabi, katika mambo ya lugha zimewekwa mutuni zaidi ya 20 kwa ajili ya hifdhi. Lillahi alhamdu, mwaka wa masomo uliopita kuna wengi katika wanafunzi wamezikamilisha hizi mutuni za ilmu, wamezihifadhi zaidi ya mutuni 20. Si mutuni tu, na wamehifadhi juu yake Qur'an. Watu wamehifadhi Qur'an, lakini wamehifadhi na mutuni za ilmu, ikiwemo vitabu vya hadithi kama Umdatul Ahkam, wamehifadhi Al-Jawhar na vinginevyo. Kadhalika katika vitabu vya lugha, Al-Adab al-Arabi kama Banat matni ya Banat Suad na vinginevyo. Wameweza kuhifadhi hivyo, na wewe pia waweza. Lakini mkitazama matni kama ya Banat Suad na abiyati zilivyo, unaona ngumu, lakini kitu kinahifadhika, watu wamehifadhi na wameweza, na vinginevyo. Lamia ibn al-Warid katika adab zimehifadhiwa, mutuni za fiqh kama Al-Ghayatu al-Ikhtisar matni ya Ibn Abi Shujaa, Umdatul Ahkam ya Imam al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala alayhi a'immatul muslimin. Sasa pamoja na kuhifadhi hivyo pia, lakini wanatakiwa hawa wasome, wasomeshwe. Alhamdulillah, baadhi ya mutuni zimesomeshwa hapa, na nyingine zimebakia zitasomeshwa. Sasa nakusudia pia hawa ambao wanafuata wasizembee katika hili, wakaona kama vile wanapoteza muda. Ilmu, ukipewa fursa ya wewe kuhifadhi ilmu, ukapata fursa hiyo ukasimamiwa, ni khairun adhim, kwa sababu nafsi yako tu unaweza kusema mimi nihifadhi, lakini kwa sababu ya nafsi ilivyo unaweza kuhifadhi hapa, usimalize mathalan thalathatul usul, usifike hata katikati, mara una labda qawaid al-arba itakuwa ni nzuri zaidi kuhifadhi. Nafsi ina tabia kurukaruka, lakini ukishasimamiwa kwamba unatakiwa ukamilishe hii leo, utasoma hapa mpaka hapa, kesho hapa mpaka hapa, ukamilishe hiki, alafu uje hiki, alafu uje hiki, wawekewa utaratibu na kusimamiwa juu, unajiona kwamba unakwenda sasa katika utaratibu wa sawa sawa. Hata katika kuhifadhi Qur'an, ukisema uhifadhi mwenyewe, utaanza kusoma mathalan nihifadhi huku, nianze kwenye Bakara au nianze juzu ya Amma. Unaweza kusoma huku, lakini huku pia kuna umuhimu, labda huku usifike mahali popote. Hifadhi Bakara, umefika nusu, umeacha. Unaona Ashraf an-Nisa ina ahkamu nyingi, ngoja wahifadhi Nisa, basi wahifadhi vipande vipande. Lakini ukisimamiwa na ukapewa mwongozo na utaratibu, wasikilizwa hatua baada ya hatua, unajua unafuata ule utaratibu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nataka kusema vya kuvitazama, pamoja na hii juhudi iliyowekwa binafsi, kwa maana mtu ana juhudi yako binafsi na irada ile na utashi na makusudio hasa na azma katika utekelezaji wa mambo, basi pia kuna kufuata huo mwongozo. Kwa hiyo sisi tumeweka utaratibu huo, wewe uwe tayari kuhifadhi na wale waliohifadhi wawe tayari kusomeshwa vile walivyovihifadhi, na wamehifadhi vitu vikubwa, na si mwisho hapo, kwa sababu bado maahadi inafikiria kuweka nyongeza ya vitabu vya kuhifadhi katika vitabu vya ilmu kama Alfia hizi, kwa maana kusudia Alfia kama Alfia bin Malik katika nahwu Al-Khulasa, Alfia ya Iraqi katika ilmu ya hadithi, Lamiyatul Af'al Ibn Malik, alhamdulillah la abghi bihi badala, yani lamia sarf. Ukiangalia kitabu kigumu, lakini ukiingia kwenye kukihifadhi utaona ule urahisi wake. Ni kitabu kigumu utakuhifadhi kitabu kama Lamia, lakini kuna watu wamehifadhi wiki tu, akihifadhi chote, ni kuamua tu, mwingine mwezi, mwingine miezi miwili, Hivyo hivyo kwenye vitabu vinginevyo, vitabu vya ilmu ambavyo vimependekezwa kwa ajili ya kuhifadhiwa, basi tutaangalia namna ya kuongeza vitabu gani vitabu gani, lakini watu watakiwa wahifadhi ilmu, na wale waliohifadhi watakiwa wasiishie kwenye kuhifadhi tu, maadamu utaratibu wa kusomeshwa, kwa sababu katika mfumo wetu tuliweka hivi vitabu vyote vinavyohifadhiwa vyote vinasomeshwa katika mustawayati. Kwa hiyo tutabidi waingie katika mustawayati zile, baada ya kuhifadhi watasomeshwa zile mutuni walizozihifadhi katika fununi mbalimbali. Kwa hiyo talibu ilmi anatakiwa awe tayari na awe na subra juu ya hayo. Watu wamehifadhi, wengine mko hapa hapa, mko hapa hapa, wengine waingia kwenye hifadhi watoka, kwamba tayari yule kashahifadhi mutuni zake 17, kabakisha mutuni mathalan 5 au 4, wewe uko hapa hapa huna hata moja. Wale washamaliza 20 matnan katika fununi mbalimbali, wewe huna hata moja. Wanakuja wengine waanza wamaliza, wewe huna hata moja. Sasa huoni haya? Huoni haya kwamba mbona mimi wenzangu wasoma na kumaliza, mimi nafanya kitu gani? Mbona hizi juzuu nilizowekewa mbona sizimalizi? Mbona bado sijaweza kusoma Qur'ani nadharan? Sasa unatakiwa kila mara ukae ujisute mwenyewe na ujitathmini katika nafsi yako, alafu uangalie namna kuitengeneza nafsi ili suala la elimu liwe jepesi kwa walimu na kwa wanafunzi. Kinyume cha hivyo usipate shida. Tosha kuwa mustami, baki kwamba mimi ni mustami tu, niko basi, usijiingize katika mambo ya kwamba ni talib ilmi muassal, utakuwa watamani tu talib ilmi. Falyuadhin muadhin. Naam, katika mambo matano tuliyotaja kwamba ndio kama ndio daaim za at-ta'lim, kwamba kuwepo na al-sheikh au al-muallim dhu ahliya, mwalimu ambaye ana ahliya ya usomeshaji, ana sifa zenye kukidhi katika kazi ya usomeshaji. Kwa sababu mwalimu akiwa ana ahliya, mwalimu ni mbabaishaji, hajatamakani katika ilmu, anachokisomesha hana ujuzi nacho, faida itakuwa ni ndogo sana. Wasomesha kitu huna ujuzi nacho, kwanza ni madhambi, kwa sababu haifai mtu kusema katika dini kitu ambacho hakijui, hana ilmu nacho. Sasa wachilia mbali kupata madhambi, pia faida hasa haitapatikana. Tujalie mathalan wewe utakaosomesha faraidh, mlango ar-radd au katika milango ya almunasakhat, na wewe hujui faraidh, hebu una tasawuri kitu gani kitapatikana hapa kama sio upotoshaji? Wababisha babaisha yani. Umekaa pale usomesha hii faraidh hapa almunasakhat hapa, kwanza utasomesha vipi? Lakini kuna watu ni majasiri kweli kweli, jasiri kweli kweli, atakaa atasomesha wala ajisikii vibaya. Pengine kapewa kipindi mwalimu ambaye wewe kwa sababu umesoma fani fulani somesha somo fulani, na halijui. Ili inawezekana, na kuna mifano mingi hai ya walimu waliopewa kazi za usomeshaji baadhi ya masomo, mwalimu mwenyewe somo halijui, wanafunzi ndio wanamrekebisha mwalimu. Sasa kuna natija gani ya faida gani itakayopatikana hapa zaidi kuwapotezea watu muda wao? Kwa hiyo mwalimu anatakiwa awe na ahliya ya usomeshaji wa kile anachokisomesha. Unachokijua kisomeshe, usichokijua kiache. Na watu hawalingani, hawalingani. Huweza akajua hili, akajua hili, akajua hili, akajua hili, maarifa. Yule akajua hili na hili na hili na hili, au huyu akayajua haya lakini haya hayajui, na huyu ayajua haya ambayo mwenzake hayajui, na haya na yeye kawa vile vile hajui. Ile linaweza kutokea, lipo. Ila kuna elimu za msingi katika dini, haiwezekani kwamba wewe ukawa ni shekhe Eti mimi bwana najua sana mambo ya fiqh, lakini Qur'ani mimi sijui kabisa. Mimi sio fani yangu, sijui Qur'ani mimi. Ah, shekhe wa vipi sasa? Ah, hiyo sio sababu sio fani yangu. Ulisoma soma vipi wewe? Haiwezekani. Haiwezekani. Au mimi fani yangu bwana tauhid. Lakini fununi nyingine hizi sijui mambo ya nahwu na vitu gani, kwa maana kwamba hamjui fa'il wala hajui tamyizi wala hajui mafuuli wala hajui apeleka tu. Sasa itakuwaje sasa? Utasoma vipi ibara? Masala ya kujua kwamba mpaka ukawa wewe umetakhasas katika kitu fulani ni masala mingine, na masala ya kuwa wewe una misingi katika ilmu hayo ni masala mengine. Kwa hiyo kuna elimu ni lazima uwe na misingi nazo na utaratibu nazo, zikawa zinakunufaisha wewe mwenyewe namna ya kuweza kama ni ibara uzisoma sawa sawa, kama kuandika uandika sawa sawa, wajua maana kwamba maana ibara ikija namna hii kwa mfumo huu hapa maana yake ni kadha. Lazima ujue maadamu wewe ushasimama katika nafasi ya ushekhe, lazima ili ulijue. Kama hulijui utapotosha bila shaka. Sasa masala ya ziada ya hapo, hiyo ni katika mambo ya takhasus za watu. Mtu akatakhasasi akabobea kabisa katika mambo hayo, kabobea mathalan mtu katika mambo ya ilmu albayani huko, au kabobea katika fani za adab na nyinginezo. Huyu amebobea zaidi katika elimu za mambo ya ilal na aljarh wa ta'dil, yani masala mengine takhasus hizo. Lakini yale mambo ya msingi katika kila ilmu ambayo hakuna budi kwa mtu mwenye ilmu kuyajua, lazima uyajue maadamu wewe ni shekhe na wasomesha watu, hasa katika miji hii ambayo takhasusati zimekuwa ni chache na ahlul ilmi waliosimama katika njia sawa sawa hakuna. Sasa tulabu ilmi wanashika nafasi za ulama. Kwa hiyo hawa tulabu ilmi watakiwa wajipange katika mambo mbalimbali na fununi mbalimbali ili kunufaisha umma. Leo ukifika katika baadhi ya nchi za Kiislamu kama al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya, utakuta kila ahlu sunna alhamdulillah, katika kila fani kuna watu wana takhasusat. Ukiachilia wale maulama, lakini utakuta watu wa mustawa wa tulabu al-ilm na almustafidun wako wengi, na katika kila takhasus, kwenye qiraat, katika ulumu alhadith, katika mambo ya lugha na kadha wa kadha, miat, si mmoja si wawili wala 10 wala 20, miat, jambo ambalo katika nchi zetu haliko. Kwa hiyo wewe ili uwe talibu ilmi mwenye kuleta manfaa, hakikisha unafanya bidii katika hizi elimu za msingi ambazo zinahitajika katika jamii yako, wewe unazifahamu, na unapokaa katika usomeshaji katika marakizi uwe una ihata ya kutosha katika mambo haya, una misingi ili uwe na ahlia ya kuwasomesha watu, utaawan na ndugu zao katika hilo. Sasa hilo halipatikani tu kwa kulitamani, lazima ujijenge katika hilo. Leo nyinyi ni wanafunzi, lakini kesho na kesho kutwa mtakuwa na vituo vyenu. Ni aibu kwako wewe kuwa wewe una kituo na umesoma, umekaa miaka kadhaa, lakini kuna baadhi ya vitu vya msingi vinakushinda. Aibu, hasara kwako. Kwa lazima watu wafanye bidii ya hali ya juu, kwa sababu ya hali tulionazo katika nchi zetu. Watu wanahitaji elimu yenye manufaa, wanahitaji taasili katika ilmu na kulelewa katika ilmu. Sasa utakapokuwa pale wewe huna taasili ya kiilmu, kusoma katika misingi ya sawasawa, katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, ufahamu utaratibu wa watu kusoma, ndio pale utaweza kukurupuka waenda mahali watu hawajui kitu, ndio waanza kuanzisha vitabu vikubwa vikubwa kama nilivyotangulia kusema, vitabu vikubwa vikubwa ili kuwatisha tu, na wajua kwamba hawa hawawezi kuelewa katika hiki, wataelewa yale maelezo yako utakayotoa, lakini kitabu ukimpa mwanafunzi kwamba sasa shekhe leo hayupo, hebu tusomeshe ule mlango wa juzi au ule mlango tuliosoma wiki iliyopita, Ni aibu pengine kwa mwanafunzi atakaye maneno atakayosoma hapo ni uongo mtupu pengine. Kwa nini? Kwa sababu hakujengwa katika misingi. Kwa hiyo wanafunzi wajengwe katika misingi na walimu wajitahidi katika hilo. Mwalimu awe na ahlia na wanafunzi wawe na utayari, na lazima kuwe na mfumo maalum wa usomeshaji ambao utachunga hali za wale wenye kusomeshwa, kwa sababu watu watakiwa wazingatiwe kwa mujibu wa umri wao, wazingatiwe kwa mujibu wa akili zao, kwa kadri ya kudrati zao na maharati zao, wazingatiwe kwa hali walizonazo, wafikishiwe elimu kwa viwango vyao. Sasa haya tunazungumza kabla, maana utazungumza pengine mara nyingi maneno haya watu na saha kama hizi zatolewa watu wanapokuwa wengine wamaliza masomo, labda katika maskuli mtu anafundishwa ile hafla ile ya takharuj, watu wafanya graduation. Sasa pale anakuja mwalimu au anakuja mfulani mkaguzi, ndio anawasomea sasa, mtakiwa muwe hivi, mkafanya hivi, mkafanya hivi. Kama wewe hukumlea tangu mwanzo awe hivyo, haya maelezo unayatoa hapa wakati wa kupewa certificate hayatamsaidia kitu, kwa sababu hakulelewa kabla. Maelezo haya unayatoa hapa ni maelezo tu ya kujidai wewe, lakini watakiwa umlee mwanafunzi tangu mwanzo, aingia tu apewe maelezo, wewe watakiwa uwe hivi kwa sababu ya hili, watakiwa muwe hivi. Kwa hiyo watu wanafunzi walelewe katika misingi ya kuwa wao ni waalimu na ni walinganizi, walijua hili mapema. Sasa tutalizungumza hili mapema kwamba kuna misingi hiyo, kwa sababu wewe sasa hivi ni mwanafunzi, lakini kesho utakuwa wewe ni mwalimu, wewe ni shekhe. Sasa katika kipindi chako cha wanafunzi, ili kuwe na faida na ilmu ipatikane, ni lazima uwe hivi na mfumo uwe namna hii. Kwa mnapowekewa nidhamu za kusoma, haina maana kwamba maonewa. Zile nidhamu na utaratibu uliowekwa, na wewe ujifunze kwamba kwa sisi tunatakiwa tuwe katika mfumo huu, tutapata faida hivi, na sisi tukifika mahali tuwasomeshe wanafunzi namna hii. Leo umefika wewe mathalan, ulikuwa unajua kusoma Qur'ani kidogo au wababaisha babaisha, lakini umefika hapa mathalan umefanywa usaili, umefanywa ikhtibari, kaonekana kwamba wewe unatakiwa uanze kaida, ukasomeshwa kaida vizuri, ukasoma ukaielewa. Bila shaka kwa vile ulivyosomeshwa na wewe utakuwa una uwezo wa kuisomesha. Ukikutana na mtu ambaye hajui kitu, wajua kwamba huyu mimi nitamwanzia wapi, nitamwanzisha hapa mpaka hapa, hiki akikielewa kitafuatia hiki, baada ya hiki kuna hiki. Na wanafunzi na hali ya katika nchi zetu hizi, katika miji yetu, watu wengi kabisa utaona mtu kweli ukimtazama utaona huyu ni sheikh talibu ilmu, lakini pengine hajui kusoma Qur'an kabisa, hayumo katika jambo la dini. Sasa huyu utamsaidiaje huyu? Huyu kumsaidia kwake, kama akiwa yuko tayari kusoma, ina maana itabidi wewe uwe tayari kumsomesha. Utamwanzia wapi? Kweli lazima uanze mwanzo. Mtu anaweza kudharau sema, yule asomesha katatibu, somesha madarasa za alif ba ta tha, hizi zina khair, kwa sababu ndio zina tarbia ya mtu min sighari ilmi ila kibari. Mwanafunzi kumlea kutoka chini kabisa kuwa hajui mpaka akawa ajua, hii ni fadhila kubwa, ni fadhila kubwa. Yani mtu kuwa hajui kitu mpaka sasa ajua, amefika mahali ajua nahwu, ajua faraidh, ajua sarf, ajua masala mustalah alhadith kadha, lakini ametoka kuwa hajui hata kutamka, hajui herufi. Kutoka huko mpaka kumfikisha hapo ni fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili yoyote katika sisi tukiamua analiweza, lakini kwa kufuata utaratibu, ufuate utaratibu wa kusoma, usomeshwe, usomesheke, na wewe uwe tayari, kwa sababu leo ni mwanafunzi, kesho wewe utakuwa mwalimu. Hakuna shortcut katika mambo ya kusoma, mambo ya dini hamna shortcut. Na wengi wanaotaka shortcut wameharibikiwa katika jambo lao la kusoma. Hapa kuna baadhi ya maswali tutajibu kwa kadiri ya wakati. Tungeangalia swali moja au mawili katika matatu.
Maswali yako matatu hapa, lakini tungetangulia swali moja kwa hali ilivyo. Swali la kwanza nasema maswali haya ni kuhusu darasa ya jana. Swali la kwanza, wataamiliana vipi na mwalimu wao wanafunzi ambao mwalimu wao ni salafi lakini ana ususuavu na muamala mgumu au analazimisha kumqallidi katika masala yenye khilafu kubwa? Kwanza kabla ya kulijibu hili ni nasaha. Asli ya mwalimu anatakiwa awe na rahma kwa wanafunzi. Mwalimu awe ana linul janib kwa wanafunzi wake, bali mtu Muislamu anatakiwa awe hivyo, mlaini. Haina maana awe ghabi, awe muhmil, la, asli ni upole na linul janib. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ya rahma ya Allah tabaraka wa taala, wewe Muhammad umekuwa ni laini kwao, na laiti ungelikuwa wewe ni jeuri fedhuli kabisa, maneno yako makali, msusuavu wa moyo, basi ungekukimbia wale kando kando yako, kuonyesha kwamba tabia za ufedhuli na maneno makali au tabia ya mtu kuwa na ususuavu katika moyo na muamala kwa watu, muamala wako mgumu, si katika tabia nzuri, si katika makarimul akhlaq. Mtu anaweza akawa hivyo tangu udogo wake, amekulia hivyo, ana hasira, ana hivi, hajali. Lakini tayari ukishaingia katika jambo la da'wa, kuna baadhi ya akhlaq zinakuwa ni muktasaba. Jilazimishe sasa, jifanyishe hivyo hivyo mpaka utaweza, ukhafifishe ile makali ya muamala wako. Kwa hiyo nasaha kwa walimu, lazima walimu wawe na rahma, ndio asli, kuliko kuwa na ususuavu wa moyo na maneno makali, maneno ya kejeli, ya kukatisha tamaa, wamkatisha tamaa mwanafunzi hivi hivi, si jambo la sawa. Kuna walimu ukikosea tu atakukatisha tamaa kwamba wewe basi, mpaka ukajishuku kweli mimi Muislamu mimi, mpaka ushuku ule Uislamu wako kwa maneno ambayo yaliyopita hapo. Sasa walimu watakiwa wajifunze namna ya kuzungumza na wanafunzi, kwa sababu maneno yao yana athari. Maneno ya walimu yana athari, ima katika kuwajenga au kuwabomoa, kuwajenga wanafunzi au kuwabomoa. Atakuwa ni mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Kwa hiyo tanabah katika hili, utanabahi mwalimu katika hili, angalia haki za wengine. Hata wewe kabla ya kuwa mwalimu ulikuwa mwanafunzi, ungekatishwa tamaa pengine usingeendelea. Wewe hujui, wewe huwezi kabisa, wewe huwezi, hutaweza. Yaani mwalimu kila siku akwambia maneno hayo hayo kila siku, kila unapojitahidi kwamba hamna kitu. Kwa hiyo watakiwa mwalimu uwe na rahma na lugha za kumpa matumaini mwanafunzi na kumshajiisha, na kila mmoja utaamali kwa jinsi yeye alivyo, apewe haki yake. Mwanafunzi muhmil apewe, achukuliwe hatua za kuacha ihmali yake. Mwanafunzi mzembe, maana kuna wanafunzi wazembe, na uzembe wa wanafunzi pengine ukaja kutokana na ule upole, mwalimu kawa mpole, yani yeye hajali kabisa, ili pia ni tatizo nalo. Kwa hiyo lazima mwalimu awe katika hali ya wasat, lakini usimdhulumu mtu haki yake, kwa sababu hata huyo mwanafunzi naye ni mwanadamu Muislamu, pengine salafi mwenzako, hebu mpe haki yake Uislamu wake.
Lakini pia jambo jingine, kama ikiwa mwalimu yuko hivyo ana ususuwavu, basi upande mwingine tena wananasihiwa wanafunzi wafanye subra. Isbir ala jafa almuallim, subiri, fanya subra juu ya ususuwavu wa mwalimu, mvumilie. Unajua kwamba haya ni marhala napita tu. Wewe mfanyie subra mwalimu wako juu ususuwavu wake, yasikudhuru hayo. Lakini kama akiwa ni mtu mpole, anaheshimu kazi unayoifanya, juhudi unayoitoa, anakupa irshadat, fahmadillah. Akiwa tofauti na hivyo, basi mfanyie subra, subiri. Kama ni mtu aweza kumnasihi, mpe nasaha. Wewe huwezi, tumia njia nyingine ya kunasihiwa. Kwa mwalimu anafanya hivi na kadha wa kadha, anasihiwe. Lakini wewe asili yako talibul ilm ni kufanya subra juu ya hali alionayo mwalimu, juu ya ususuavu na ugumu. Ama masala ya mwalimu kulazimisha kumfanyia taklidi katika masaili ya khilaf baina ahli ilmi, na kuna adilla kila upande una namna ulivyoshika adilla zake, lakini mwalimu anataka kulazimisha lazima watu wafuate msimamo wangu. Hili si jambo la sawa, hili sio jambo la sawa, kwa sababu yeye hana mamlaka ya kufanya hivyo, kulazimisha watu juu ya misimamo, kwamba mimi msimamo wangu ni huu, ukitaka ndio hivyo, usipotaka ndio hivyo hivyo, fuata. Si jambo la sawa. Mwanafunzi talibul ilmi anatakiwa akinaishwe kwa dalili kwamba adilla ni hizi. Pengine labda wewe umeshika kwenye dalili ulishika ni dhaifu, la yu'tabar, kwa sababu sio kila khilafu inakuwa ni mu'tabar. Sasa khilafu iliyokuja nayo ghairu mu'tabar, haizingatiwi, basi kufuata maelekezo ya mwalimu ni bora. Lakini khilafu qawi baina ahli alilm, hata wanaochuoni wa zama za sasa kama ulama wetu pengine wamekhtalifiana katika masala haya. Haina haja kumlazimisha mwanafunzi kwamba lazima afuate msimamo wako. Aljambo ni kwa wasaa na ukunjufu wake. Weka dalili zako wazi, watu wafuate dalili. Ila kama kutakuwa masala ya faudha mathalan, lazima patoke kauli ya moja kwa moja kwamba tutafuata hivi, lakini si masala ya kulazimishana kwamba sasa sisi utaratibu kutokana na hili, kwa kuzuia faudha hii, fujo hii, basi itabidi tuende namna hii, hii kauli na hii ni kauli, lakini tutakwenda namna hii. Si masala ya taklidi. Sasa hakuna mambo ya taklidi. Ikiwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi amekataa watu kumqallid, wewe nani mpaka watu kuqallid? Ash-Shafi'i rahimahullah na wengineo katika imma ahli sunna wal jamaa, wote hawataki taklidi, watu waqallid. Wewe ni nani mpaka ulazimishe kwamba watu wafuate kauli yako waqallid? Kwa sababu kusema masala taklidi ni kufuata kaulu ghairi bila dalili, kuifuata kauli ya mtu mwingine bila ya dalili, hiyo ndio taklidi. Sasa shekhe ataka watu wa muqallid. Tahadhari jambo hili, kwa sababu utaasisi uhizbia ndani yake, utaasisi uhizbia ndani yake, na athari yake ni mbaya katika safu, katika da'wa. Kwa watu watahadhari, na hili hatujaliona kwa maulama wetu tunaowajua katika zama za sasa wanaosomesha watu katika misingi ya salafia na da'wa salafia. Hakuna jambo hili. Unaweza kana kauli hii na shekhe mwingine na kauli ile. Ndani ya wanafunzi wa shekhe huyu wafuata kauli ya yule, waacha kauli ya shekhe wao hapo. Kwa hoja alizozitoa yule wanazishika za yule, hawafuati kauli ya hii, kauli ya huyu. Mfano labda pale Darul Hadith Dammaj wa Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala. Sheikh rahimahullah ta'ala katika msimamo wake katika masala ya tahrik al-isba, kutikisa kidole, yeye anaona kwamba hadithi ya tahrik ni shadh, hadithi ya tahrik ni shadh, haikuthibiti. Lakini kwa msimamo wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala, hadithi thabit, yale maelezo yaliyokuja kuhusu Zaida bin Qudama na wengineo kwamba kuna shudhudh, kuna kadha, kuna ziada ha?
Sheikh Al-Albani ametoa ufafanuzi, anaona kwamba hadithi thabit na tahriki hasil iko katika markaz ya Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala. Yuko kuna watu wanakwenda na msimamo wa Sheikh, wanaona kwamba hadithi shadh, hadithi ya tahrik ni shadh, lam yathbut, kwa la yuharrikuna al-isba, wanaona kwamba jambo halijathibiti. Lakini hapo hapo kuna wanafunzi ambao wanaona kwamba msimamo aliosimamia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ni msimamo sahihi, na ile ni ziada ya Zaida bin Qudama lam tukhalif al-mazid, haikukhalifiana zile kilichozidishwa. Kwa hiyo hadithi ni thabit, ni katika ziyadatu thiqat. Kwa hiyo wao yarauna at-tahrik, lakini wako ndani ya markazi ya Sheikh. Kwa ni jambo la kiilmu, huwezi kulazimisha kwamba lazima iwe hivi, lazima iwe vile, kwamba nifuateni mimi. Ila tujaliona kwamba ulama wetu waliosimama katika haki katika dawa hii, dawa salafia, na kulazimisha hayo kutaka kuleta uhizbia au kuleta misingi ya tasawuf katika dawa salafia. Kwa hiyo tahadharini na jambo hilo. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah kama tulivyoeleza katika darasa ya jana, tutaanza darasa zetu rasmi yaumu sabt katika upande wa tutaanza na hadithi kitabu al-Jawhar an-Naqi ili tuimalize juzu ya pili, alafu turudi katika ratiba zetu za kawaida insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.